Ni kutoka Highland Estate, uwanja wa Ihefu huko. Dakika 90 zimetamatika kutoka uwanja wa Ihefu mkoani Mbeya Mbarali, na si wengine wekundu wa Msimbazi wakiendelea kupiga mwingi, wekundu wa Msimbazi wakiendelea kuwasha moto katika dakika 90 za mchezo huo. Jean Otto Haaland Baleke bado anaendelea kuwasha moto. Ndugu, habari za uzima?
Au bwana shwari mwambo. Vipi mzee?
Amani ipo?
Alhamdulillah.
Si mwingine ni Baleke yule yule,
Nashukuru kwanza rudia tena.
anaitwa Jean Otto Haaland Baleke.
Haaland umemaliza. Sasa mimi naongea nini? Umeshamaliza mzee.
Ubora wake huu unachagizwa na nini labda?
Bwana, yule jamaa yule kwanza, cha kwanza tunamshukuru sana Mungu kwa sababu Simba tumeteseka sana kupata forward kama yule. Namba 9 tulikuwa umeshaisha. Huyu mtoto kaja, kwanza kumbuka na miaka 24 mpaka sasa hivi. Bado mdogo sana. Kwa sisi tuliomfuatilia kutoka muda mrefu. Huyu jamaa kachukua 2018 alichukua kiatu mbele ya Mayele. Unaelewa? Bado mtoto mdogo kabisa kachukua kiatu mbele ya Mayele. Kaja hapa Tanzania siku aliyosajiliwa, yani Simba wanamtangaza, Mayele mwenyewe akatweet kwamba umepata mtu. Mayele mwenyewe, sio mimi, Mayele. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo kumpata binadamu kama yule, kaja anafanya kazi anayoagizwa. Tunashukuru.
Ulitegemea leo Simba kupata ushindi wa magoli mawili mkoani Mbeya?
Mimi leo rotation aliyofanya kocha, lakini endapo mimi kwa mechi iliyocheza leo pale, endapo yule kocha leo angetia tufulu mziki angalau kidogo, tangaa wawili Chama, Saido, angalau tu amsaidie huyo jamaa. Leo alikuwa nakufa chuma 5 6 tena pale pale.
Lakini katika uwanja wa Highland pale mkoani Mbeya alikufa Azam, alikufa Young African, alikufa KMC, lakini leo kwa Simba imekuwa rahisi kama vile watu ambavyo wasingekuwa walivyotegemea. Unahisi ubora wa Simba hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora wa Simba leo ulikuwa kipindi cha kwanza walicheza kweli chini ya kiwango. Kipindi cha kwanza kwa sababu mpira ulikuwa unakatika kwanza katikati pale kwenye midfield ulikuwa unakatika kwa sababu Sawadogo, na ndio maana Sawadogo akaja wakamtoa. Alikuja kutuliza timu ni Kapama.
Nasoro Kapama.
Kapama kaja kutuliza timu, tunashukuru. Ndio maana mashambulizi yakaanza kuonekana sasa, mashambulizi yanakuja kwenye mwelekeo. Umeelewa? Kwa hiyo kocha alichokifanya yeye, kipindi cha pili akamwambia sikilizeni. Hawa jamaa wamepanic, cha msingi press. Ni kupress, siri ni ya kupress tu. Kupress ndio pale tumepata kile tulichokipata. Ndio hicho. Lakini tunashukuru bwana mtu kutupa Baleke. Moyo wetu unafurahi. Moyo wetu umefurahi kabisa kwamba bwana mdogo anafanya kazi ambayo tulikuwa tumeimiss kwa muda mrefu kama miaka miwili mitatu.
Kabla ya mpira Baleke kupata goli hizi mbili, kuna mashabiki wa Simba walishaanza kuleta maneno mengi baada ya kuona kikosi cha hii leo Simba, baada ya wale Giant wao kuwaweka benchi, na sababu ya kocha huenda ikawa amesema kwamba anaenda kuwatumia kwenye mechi ya derby dhidi ya Young African. Endapo matokeo yasingekuwa hivi, na imani mashabiki wa Simba wangezungumza mengi. Kwa upande wako wewe, labda endapo Simba isingepata matokeo haya, unahisi Simba ingekuwa sehemu salama?
Ingekuwa lawama. Lawama kwanza ilikuwa kwenye, unajua kocha pale kacheza gambling. Kacheza gambling kwamba chochote iwe, lakini mimi ninamwamini sana kocha kwamba sio kila kinachokifanya, kwa sababu wachezaji wanatumika sana, ila sisi tulichokishangaza ambacho nilikishangaa mimi mwenyewe, kama wenzetu Yanga juzi wameingiza kocha chao kile ambacho wanasema cha pili au wale wanakaa benchi, lakini Majandi aliyoweka nje baada ya mechi kuwa ngumu akaja kuwaingiza wale waje wamalize mechi, na ni kweli wakaja wakamaliza mechi endapo kiugumu ugumu, lakini leo sasa sijui tulichoshangaa kocha anavyojiamini, wale jamaa hawapo kabisa.
Hata kwenye benchi hawapo.
Yani hawapo. Mimi mwenyewe nikastuka. Mpira ulivyoanza kweli mimi mwenyewe nilikata tamaa. Timu inavyocheza inavyopoteza mipira, unajua hatari sana kiungo wakati, kwa sababu ndio roho ya timu, ndio moyo. Kama ana uwezo wa kupoteza mechi katika dakika 30 anaweza akapoteza pasi chini ya 10, ni hatari kubwa sana. Na ndio ambacho ni watu tulianza kupata. Ni kweli mimi mwenyewe nilipata wasiwasi.
Kutoka kwa Mohamed Sawadogo na kuingia Nasoro Kapama, wengi walishaanza kuleta maneno mengi kusema kwamba Sawadogo mechi imemshinda, Sawadogo ametoka hata hakuumia lakini ametoka. Kuingia kwa Nasoro Kapama ulitegemea pale kati kutulizwa?
Yaani Sawadogo nani Kapama kaja kutuliza sana, katuliza sana timu. Mimi mwenyewe sijategemea kama Kapama anaweza kuja kutuliza timu kiasi kile. Kaja kutuliza timu, ila Sawadogo ndugu yangu tumepigwa hapa.
Mmepigwa.
Tumekula za uso.
Kwa nini mmepigwa Sawadogo?
Kwanza usajili wako ulikuwa ni wa utata. Yule bwana. Kwanza alikuwa na msimu wa mwaka mzima. Mimi nikuulize kitu kimoja. Kama mwandishi habari na mwanamsoka wewe. Kuna mchezaji anaweza kaa mwaka mzima mchezaji mzuri? Hana timu.
Kutokana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili kule nchini kwao, kufungiwa.
Alikuwa na kesi. Alifungwa na nani?
Alifungwa na chama cha mpira pale nchini kwao.
Nchini kwao. Sasa sikiza nikwambie. Yule bwana mdogo mimi nilimsubiria sana labda miezi miwili anaweza kaa, lakini kwa jinsi nilivyomwangalia yule kiwango chake ndio kile kile. Kiwango chake ndio kile kile. Hawezi kubadilika yule. Na naamini kwa viongozi wa Simba wanaangalia na wanajua mpira, yule jamaa hawezi kuendelea mwakani. Tutakuwa hatuna naye. Kwa sababu sisi shida yetu sisi ni defense midfielder. Na ndio maana kaja bwana mdogo. Lakini kashindwa kufanya kazi. Na sisi bado tatizo Simba lipo. Tatizo la defensive midfielder lipo. Lakini bado hatujapata tiba. Kwa sababu pale wewe niambie kocha anavyohangaika. Siku hizi anamtumia mpaka Nyoni, namba 6 anamtumia mpaka Nyoni, anakuja kumtumia Mkude. Yani pale Kanuti akitoka hayupo. Mzamiru akitoka tuna nani nje? Ukiangalia kushoto na kulia unamkuta Mkude, Sawadogo, Kapama ambaye miezi miwili hachezi, bado ni lawama. Lakini cha msingi sisi mwaka huu tumekubali ili kombe sisi hatuwezi kuchukua.
Unaiona Simba wapi sasa baada hii leo kupata ushindi wa goli 2 dhidi ya Mbogo Maji Ihefu? Unaiona Simba wapi kwenye michuano ya dabi ambao tarehe 16 Simba anaingia dimbani kucheza na Young African? Unaiona Simba wapi?
Baba nakuahidi. Nakuahidi. Hawa wameisha. Hawa wameisha tarehe 16 wewe njoo hapo.
Ni shabiki wa Simba huyo. Tunaenda kuzungumza na ndugu zetu hapa baada ya wekundu wa Msimbazi kupata matokeo katika uwanja wa Highland Estate Stadium pale mkoani Mbeya, Mbaruku Mbarali, wekundu wa Msimbazi wakiweza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mbogo Maji hawa Ihefu. Nipo na wazee wangu hapa. Ndugu, habari yako?
Kipindi cha kwanza kwa kusema kweli Sawadogo alikuwa anatuangusha. Lakini baada ya kuingia huyu bwana mdogo Nasoro Kapama kafanya kazi yake ambayo ametumwa na kocha.
Nasoro Kapama.
Kwanza kudhibiti mashambulizi ya Ihefu. Unaona? Na kazi ile kaitekeleza vizuri tu. Baada ya pale mbele kwa kusema kweli jini Baleke. Yaani sio jini, tuseme jinamizi.
Jinamizi Baleke.
Jinamizi Baleke. Maana ukisema jini unakosea. Uwezo wake na toka amekuja Simba kwa mechi 14 kufunga goli 11 haijawahi kutokea striker yote Afrika Mashariki hii.
Wanasema kwamba wanamfananisha na Mayele.
Yaani bado sana.
Bado kivipi?
Yaani Mayele mwenyewe alipokuwa Kongo kamtoa hat-trick mara mbili kuna ufungaji bora.